Mfumo dume ni matokeo ya dhana ya kurithi imani za kidini, mila na tamaduni zinazomkandamiza mwanamke na mtoto wa kike. Mfumo huu umedumu kwa miongo mingi hapa nchini na umekuwa ukiwanyima haki wanawake na watoto wa kike katika nyanja mbalimbali kama vile elimu, maamuzi na kutoa mawazo, afya na masuala mengine mengi. Hali hii ndiyo iliyonipa msukumo wa kuandaa makala haya. Karibu ungane nami James Kasanga. Hii leo nimekutana na baba wa familia Bwana Hatib Tambazi. Yeye anasema katika familia yake mfumo dume ni nadharia tu, kwani hujikita katika majadiliano ya kifamilia, lakini mwamuzi wa mwisho huwa ni yeye.
Kwenye familia yangu mimi tunajadiliana, mimi na mke wangu, hiki tufanye hiki, hiki tusifanye, tunasikilizana. Mama pamoja kwamba baba akakupa nafasi ya kutoa maamuzi, ya kushauriana, heshima isibadilike. Si kwamba ile itamuondolea heshima kwamba mimi ni baba, kwamba ana heshima, haheshimiki kwa sababu mwanamke ndio naye ana maamuzi. Kikubwa ni kwamba heshima iwepo.
Mama Fei aliolewa miaka 9 iliyopita. Yeye anasema katika familia mume wake wanaamini baba ndio kichwa cha familia, hivyo mwanamke hana nafasi ya kuchangia mawazo kwenye familia.
Naweza kawa hata nina jambo labda ninaweza kushauri au nahisi labda ni kitu kizuri kwenye familia yetu, lakini nashindwa kumsaidia yeye au kumsaidia katika mawazo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya jinsi yeye mwenyewe anavyokuwa upande wangu. Kuwaheshimu wanaume kama vile kuwaabudu, kwamba yeye akisema hivi basi ndio hivyo hivyo, hakuna kumwambia chochote. Kwa upande wangu mimi, kama nina mawazo yoyote au na kitu chochote nataka kumsaidia mume wangu, ninashindwa.
Safari yangu imenifikisha katika jengo la mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP, na hapa nimekutana na Mr. Jackson Malangalila. Yeye anaeleza maana halisi ya mfumo dume.
Ni mfumo ambao unapendelea jinsi moja badala ya nyingine. Inaweza ikawa ni mwanaume au inaweza ikawa ni mwanamke. Inajengwa kutokana na mitazamo na makuzi na malezi mbalimbali katika jamii. Na kwa namna moja ama nyingine, mfumo dume umekuwa kwa sehemu kubwa, ukijaribu kuangalia kwenye nchi yetu, umekuwa ukibezi sana katika kuwapa fursa ama kuwainua sana wanaume kuliko wanawake.
Lakini je, mfumo dume una athari gani kisaikolojia kwa wanawake na wanaume? Nimekutana na mkufunzi na mtaalamu wa saikolojia Mr. Shagembe Magolanga kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa anaeleza athari za kisaikolojia kwa wanawake na wanaume.
Mwanamke anapokuwa anapitia katika kipindi cha kunyanyaswa kijinsia, inapelekea sasa kwanza huwa wanakuwa na mtazamo hasi juu yao wenyewe na juu ya mchango wao katika familia na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndani ya akili yake kunakuwa kuna mtazamo tu kwamba yeye ni yaani kuna watu wengine ambao wanapaswa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa upande wa wanaume sasa, walio wengi ambao wanauishi mfumo wa unyanyasaji wa kijinsia hawathamini mawazo ya wake zao au ya wanawake ndani ya familia zao, hata kama wale wanawake wana mawazo mazuri kuzidi yale ya wanaume.
Nini kifanyike ili kutengeneza kizazi chenye usawa kijinsia kisaikolojia? Mtaalamu wa saikolojia anaeleza.
Wazazi pamoja na jamii kwa ujumla zinatakiwa kuondoa huu utamaduni wa mfumo dume kwa watoto ndani ya familia. Baba, mama, yani wanaume wote wanatakiwa wawe mfano bora sasa kwa watoto, ni namna ambavyo mwanaume na mwanamke wanatakiwa kuishi kwenye familia, kwa kuondoa vile vizingiti vilivyopo ambavyo vinaleta tofauti kubwa na unyanyasaji ambao unakuwepo wa kijinsia.
Mashirika mbalimbali hujikita kwenye lengo la kuweka ajenda moja kuhakikisha watu wote wanakuwa na sauti kwenye jamii ili kuleta haki sawa kwa jinsi zote. Dira ya Maendeleo ya Tanzania mwaka 2025 inasisitiza usawa wa kijinsia katika kuleta maendeleo kwa taifa. Mr. Jackson kutoka TGNP anaeleza jitihada mbalimbali zilizofanywa na shirika hili ili kuleta usawa katika ngazi ya familia.
Tangu miaka 90 ambapo tumeanzishwa kama shirika, tumekuwa tukipigia kelele swala la usawa wa kijinsia, na mojawapo ya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya ni mijadala mbalimbali ya wazi ambayo tumekuwa tunaifanya. Kwa mfano hapa kila Jumatano TGNP mtandao wote tuna mjadala wa wazi wa wanajamii kutoka sehemu mbalimbali, na miongoni mwa masuala ambayo tunazungumzia ni masuala ya kijinsia na maendeleo. Sambamba na hilo, kumekuwa tunakemea vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo navyo vina mrengo huo huo, vimejengwa katika mfumo huo wa mfumo dume wa kumdunisha mwanamke na kumuinua mwanaume.
Kwa maendeleo ya kizazi hiki na kijacho, jamii katika ngazi ya familia inapaswa kuungana pamoja ili kupinga mfumo huu. Mwandaji wa makala haya ni mimi James Kasanga.
CHIMBOlaVIPAJI.
Usisahau kusubscribe kwenye button nyekundu.